Zimeungana ili kujipa nafasi katika serikali inayotarajiwa kubuniwa katika uchaguzi mkuu mwaka ujao. Baraza la wazee wa Njuri Ncheke kutoka Meru na Kiama Kia Ma kutoka Kirinyaga wanaungana ili kuhakikisha hawajawachwa nyuma katika mchakato wa uchaguzi mkuu. Kulingana na aliyekuwa mbunge wa Mwea Peter Gitau, sababu kuu ya kuungana ni kutokana na taswira kwamba kaunti za Nyeri, Kiambu na Murang'a zimepata nafasi katika serikali kuu.
Because it's a region, because people are going regional. We have the Lake region, we have the Coast region, we have then the Central region, we have the Mount Kenya region. We also have the Mount Kenya East region. You cannot say that you can bargain or maybe also do a formation with other groups without you uniting yourself first. You must be united as a Mount Kenya Eastern region before we also unite as a Mount Kenya region, and then we unite as a central region and as a country, because we also need representation with the government after the referendum will be formed, especially when our president retires. We also need to, in the formation of that government, we want representation, and as it is being formed, that is how you need to be prepared. Otherwise, you'll be caught unawares. But this is one of the formations that we made us to hold this meeting with the Njuri Ncheke as the Kirinyaga Council of Elders, and it was successful, and we've agreed on various issues.
Tukitoka huko mtazamaji, kwa sasa tunavuka.